Akili ni nywele na kila mtu ana zake. Hii ndiyo kauli Pauline Mapenzi aliamua kuchukua katika hafla ya Mwaka Mpya wa Kirabai. Huku wenzake wakisakata,kutizama na kuangalia ngoma, yeye alikuwa akiuza na kukodisha mavazi na nguo za kitamaduni na mila.
Nimekuja katika sherehe hii ya Kimijikenda chetu, tunajivunia kwa hii lugha yetu na hii mavazi yetu ya Kimijikenda. Leo ni siku kubwa sana, tumekusanyika Wamijikenda wote, tuko hapa na biashara zetu, tuko na biashara hapa na tunashukuru, maana sasa ni jambo kubwa sana, ni kama sherehe ambayo ni kama tuseme ni show.
Mahando,Kishutu, ngundu, shanga na kofia za kupendeza zilinunuliwa na kukodishwa na waliohudhuria hafla hiyo.
Tuna mavazi ya Mijikenda ambayo huwa tunavalisha maharusi wetu, kama maharusi wanafanya maharusi, sasa tunawavalisha wahase wapate baraka za wazazi wao, alafu sherehe nyingine ya kanisani ni baadaye, lakini tunaanza na hiki kimiji chetu. Sasa tuna haya mavazi mahando. Kuna mahando kama hando hili ambalo nimevaa hili sasa ni kudhibitisha huyu basi ni mama wa Kimijikenda, na ni mavazi ambayo tunayapenda, ni mavazi yetu ambayo ni mazuri na ni ya heshima. Kwa hivyo mimi hii ni biashara yangu na nimekuja hapa kama mwanabiashara na nimekuja hapa kuvumba wenzangu zile vumba haha.
Na kama alivyotuelezea thamani ya mavazi yake ingemtorosha mwanaume.
Thamani yangu vile nimevaa hapa, kuna hii yaitwa ngundu hii. Hii ngundu ni kitu ambayo unavaa unaika hapa. Thamani yake ni 2500. Kuna hii shanga nimetengeza mwenyewe, creativity wazungu ndio wanasema. Sasa kama hii ni 1500. Alafu hii kisutu iko ya 600 hii. Alafu hii shanga hii inaitwa tunda hii. Ni yaitwa tunda, ina majina mengi lakini kwa maarufu hii ni tunda. Na hili ni hando, hii ndio nguo kabisa. Hii tunda ni 2500 hii tunda. Alafu na hili hando ni 5500, lakini hata ukitaka 5000 unapata, lakini ukivaa kabisa kama vile nimevaa niko smart, hii inaenda 8000 hii. Kwa hivyo najivunia kuwa Mijikenda na nasikia furaha sana nikiwa niko katika mavazi haya.
Kulikuwa na vyakula vya kitamaduni kama vile kishombo, ndizi, muhogo na mboga za kitamaduni. Bila kusahau na ukizingatia kwamba uko Rabai, nazi hazingekosekana. Vile vile, makundi tofauti yaliburudisha waliohudhuria, pia ilikuwa ni fursa ya kutengeza pesa. Mangwe hayakuwepo karibu, lakini bila shaka huko pia senti zilimiminika.
Wanabiashara pia hawakusazwa katika kuonesha bidhaa zao na kuweza kuziuza ili kupata faida. Saida Abdi, Majestic Digital TV.